Ila tu watu wanavyoibeza, wanavyoichukulia, wanaichukulia kitu fulani.
Acha ushamba wewe, watu akina nani wewe? Nani kasema hivyo?
Yaani kikawaida.
Yaani washabiki wa Manchester ndio wapumbavu, wanaiboronga timu. Kwa sababu kama wewe mshabiki unaweza kumwongelea mchezaji vitu vya ajabu, mchezaji hawezi kucheza vizuri, mimi ninavyokuambia. Kwani uongozi kitu gani?
Yaani sasa Haujui tatizo ni moja.
Tatizo lipi?
Wewe, wewe.
Tatizo umesikia? Pale zamani alisemaje? Oh, tatizo Ten Hag, sijui Ten Hag. Haya, kiko wapi? Kiko wapi? Hata Ten Hag aondoke.
Yaani tatizo
Pale Man U hachezi mtu wote vizuri.
Joka, wanaocheza ni binadamu. Kwa kama binadamu, wanabidi- Inabidi binadamu wapate muda.
Wewe kwani mimi naongelea wanyama hapa bwana wewe? Alafu wewe Madrid wewe mbona unakuwa kama mpumbavu bwana wewe?
Yaani binadamu anatakiwa apate muda, atulize akili, afanye mazoezi ili timu iweze kwenda vizuri.
Ah, muda gani unaotaka hao wachezaji wa Man U? Muda gani unaotaka hao? Kwa sababu kama jimu ipo, mavifaa yapo kibao, wanashindwa kufanya mazoezi. Umesikia? Mimi mwanzoni nilikuwa najua marasta nyinyi mna akili. Kumbe marasta nyinyi mabomu tu.
Sasa
Wajinga tu, hamna lolote, hamna akili wala. Kwanza umesikia alogundua dread ni Jongoo. Jongoo ndo kajua dread.
Wewe utakuwa umeelewa.
Wewe mwanangu.
sasa.
Ah, sasa Simba na Yanga leo unaionaje?
Eh, dabi kubwa.
Eh, nani anachomoka?
Yaani pale kabisa kinachoonekana.
Eh.
Umeona kama mtu anachakaa.
Asi mwana sasa ushamba wako wewe.
Ah, yaani sijasema, yaani hapo sitaki kuweka upande.
Hapo wewe kama mdada rafiki yangu.
Hapo sitaki kuweka upande.
Wewe kama mdada, yaani ah, subiri kwanza.
Hapo sitaki kuweka upande, kwa sababu nakujua. Yaani nikisema niweke upande, sasa tukienda kiushabiki. Hapa sasa hizi naongelea kama mtu wa mpira.
Ushabiki.
Ila nikisema niweke kiushabiki. Leo Yanga wanachakaa.
Ushabiki gani? Umeona sasa huwa alivyokopa kama mdada mwanangu hapa leo wapi sijui. Yaani unakuwa kama dada unaojiuza, maneno yako yenyewe yanajiuza. Yaani unakuwa kama mdada. Yaani umesikia? Tena wewe ungekuwa mdada fulani vya bei rahisi. Ungekuwa unajiuza hata buku au jelo kama haya maneno yako unaongea sasa hivi. Eti wewe tukiongelea ushabiki huyu anashinda.
Kwani mimi kusema Yanga
Ah, tukiongelea kimpira anashinda nani? Kocha.
Akimpira pale unaweza kukuta hata suluhu draw imetoka pale.
Umesikia sasa nikuelekeze. Nikuelekeze.
Kuna magoli ya kupewa, kumbuka.
Nani anapewa goli?
Sasa si Yanga anapewa magoli.
We Yanga anapewa goli kakwambia nani wewe mshamba wewe? Hivi Yanga ametumia gharama kubwa kusajili wachezaji waenda wakapewa magoli.
Ah, Ah, unaweza unaweza nani?
Alafu kwanza umesikia?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza nikukumbushe jambo.
Umesikia Mike?
Unaweza ukaoa hata mwanamke kwa gharama kubwa, lakini akawajui kupika, azai. Ndio sasa kama Yanga.
Huyo chizi kama wewe sasa.
Eh.
Huyo chizi kama wewe. We mwanaume gani anaenda kutafuta mwanamke ajue kupika kama sio uchizi? Yaani ukishakuwa chizi na tovu wa nidhamu, lazima utapatana na chizi mwenzio. Yanga leo kikosi chake 3 5 1 ha 2 3 5 2 wanakuwa ngapi? 10, kipa 11.
Sasa wale Wale wamba wanapiga 4-4-2.
Yaani nyuma anacheza watatu. Nani Simba?
Eh.
Ah, Simba kidegejoni tu.
Pale inapigwa 4-4-2, kautaka kautaka.
Nani kautaka? Umeona mwanangu, yaani unawaza vitu vya kipumbavu. Wewe unautaka sasa hivi mtoto wa kiume ukipewa utauchukua. Ah, wewe ndio unautaka sasa Mike, unautaka Mike. Acha upumbavu, umesikia? Hapo kwanza achana na Simba na Achana na Simba na Yanga.
Hapa tunaongea mpira. Mimi nautaka sasa.
Wewe utakuwa unautaka. Yaani wewe utakuwa, kwa nini nasema hivyo utakuwa unautaka? Wewe utakuwa unautaka. Da, sisi
Yaani umeamua kunitukana ndugu yangu.
Mimi sijaamua kukutukana, wewe utakuwa unautaka.
Au mimi nautaka.
Wewe unautaka, yaani mtoto kautaa, mtoto kautaa. Wewe hapa.
Mie.
Yaani wewe kwanza shabiki maandazi.
Hamna, sio shabiki mandazi. Mimi napenda kuongelea fakti za mpira. Yaani fakti za mpira hutakiwi kuwa na upande. Wewe unataka tuweke upande. Mimi nakujua. Yaani watu wa Yanga nyinyi sijui mkoje, mnagubu watu fulani hivi ambao
Sio gubu bwana wewe Mike, sio gubu.
Yaani mnajua kwenye hamna. Ndio nyinyi sasa changamoto yenu.
Sasa umeona, tuseme kwa mfano umeona kama pale nani Las Vegas pale Marekani pale kuna wadada fulani wanavaga vinguo vyao wanakaa nje pale. Wambea hao hawajuagi kushindwa kitu, ndo kama wewe. Yaani unashindwa kushindwa kitu. Wewe hapa.
Ah, Las Vegas wewe Las Vegas umefika lini na wadada ukaongea nao lini?
Wewe mtoto mshamba kweli rafiki yangu.
Kwa sababu wewe
Mimi naona mtandaoni huu mshamba nini?
Wewe.
Mimi na nani mwenye smartphone? Mimi na nani mwenye smartphone? Mike, mara ngapi unakuja nyumbani pale kuniuliza oa vipi? Mkeka tunatoa kwenye simu yangu. Wewe unajisaulisha, ndio maana nakwambiaje? Wewe watu wenye dread wengi wapumbavu. Eti mwisho wa siku hatuli nyama. We! Nyama zinaisha buchani, rasta wanaongozana hivi. Mike mshamba nini mavya kuku wewe.
Yaani wewe mwanangu sawa sana kimbunye kile cha kuku cha kunyege.
Yaani changamoto yako wewe ni mbishi mpaka mkeo mwenyewe anasema.
Akili una.
Yaani mkeo anasema kabisa wewe ni mbishi, ujiwezi, lakini mjuaji wa kila kitu. Yaani sijui ukoje mwanangu. Yaani punguza ubishi kwanza. Yaani kuna vitu tunasema utafika, kuna vitu vingine utafanya ambavyo vitakuwa vya msingi kwako, vitaweza kukusogeza. Punguza ubishi.
Mke wangu sio? Hapo kwenye mke wangu. Mike. Mike kila siku tunaenda wote nyumbani kwangu pale. Sawa. Tunaenda pale tunakaa pale tunakula. Tukimaliza kula tunaamsha. We mke wangu umekutana naye lini?
Ah.
Wapi mpaka akakwambia mimi mbishi kiasi kwamba yeye anajua na yeye kakwambia.
Yaani mimi sijasema kwamba mke wako nakutanaga naye. Ah. Hiyo wewe umeninukuu vibaya.
Baridi.
Hapa wewe si umeninukuu. Wewe ndugu yangu.
Baridi haina noma.
Wewe ndugu yangu. Alafu kuna vitu vingine, kuna vitu vingine ni kuteleza.
Yaani wewe unafikia hatua yani ya ku
Mimi nilitaka kusema nani? Mariamu yule wa pale chini tunaekaga naye kijiweni. Nikajikuta nimetaja mkeo.
Au vipi?
Sina maana hiyo ndugu yangu, usinichukulie vibaya.
Haina noma. Mimi nitajua ili swala nalimaliza vipi Mike. Mimi sinamjua mkeo, kwani mimi mkeo simjui?
Eh.
Mimi namfuata mchana kweupe. Ninavyokuambia naenda na mimi namuosha. Yaani hapa kutesa kwa zamu, kwa sababu haiwezekani mke wangu anatoa siri za ndani. Akwambie wewe kama nani na lini mmekutana mkaongea hivyo? Kila siku Mike tunaenda kula pale bwana, na uongeaji naye. Wewe kakwambia lini kwamba mimi napenda kubisha mpaka wewe unajua? Nani kakwambia? Ah, hii hapa nalipiza mwanangu. Hii hapa mimi nalipiza.
Ah, sasa wewe usilipize ubaya kwa ubaya kwa sababu mimi sijafanya kitu.
Haki ya Mungu mimi nalipiza hii Mike. Hii mimi nalipiza, usiniambie mimi, usiniambie mimi tarabu, mimi nalipiza.
Hapo utakuwa na kisasi chako. Ah, kweli kweli, hapo utakuwa na kisasi chako kwa sababu mimi hapa sina chochote kibaya nilichokisema, nimeteleza tu ndugu yangu.
Mshamba nini?
Usije ukaona kama mimi labda nimefanya chochote kitu, hapana.
Hii nalipiza hii.
Mimi namzungumzia Mariamu. Mariamu karibu na kwa kinazama tunapokaaga kijiweni.
Ah. Wewe mimi usinipotezee stori bwana. Osha kula mke wangu umeshinda baridi. Na mimi naenda kushinda mkeo. Mimi ninavyokuambia. Naenda kushinda mkeo. Tena ukiniongelesha maneno ya kipumbavu nitakuchenjia sasa hivi mwanangu.
Yaani hamna.
Kwa sababu hapa tumekaa tunapiga stori za mpira, mshamba wewe. Hujui chochote kwenye mpira, unavaa majezi tu. Si umeelewa Mike? Mike!